Una kila sababu ya kusimama na mama, una kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu anafanya kazi nzuri, na ni lazima utakubaliana na mimi kwamba Rais Samia Suluhu Hassan amechukua uongozi wa taifa letu katika kipindi kigumu sana, katika kipindi kigumu kihistoria, ambapo kwa mara ya kwanza taifa letu limepoteza rais aliyeko madarakani na kuisimamisha nchi katika amani, katika utulivu uliopo sasa. Ni lazima tukiri kwamba mama huyu ana uwezo wa kiuongozi wa kipekee, na hivyo sisi kama Watanzania ni lazima tusimame naye. Kwa hivyo unapofurahi, unapojiposti kwenye mtandao kwa amani na utulivu bila kuingiliwa, andika #nasimama na mama, kwa sababu tayari hata kama mengine yote yasipokuwepo, unayo sababu ya uwepo wa amani na utulivu ambao unaenjoy na ambao unakuwezesha kusimama na mama katika mitandao ya kijamii. Hivyo tutembee, wabunge wote wenye mitandao ya kijamii, tuandike leo nasimama na mama kama hashtag yetu. Wana CCM wote zaidi ya milioni 10 tuliopo katika nchi hii, leo tuposti, tuandike #nasimanamama. Watanzania wote wazalendo, popote pale ulipo, kama utaingia mtandaoni, una jambo lolote lile la kusema, leo hashtag yetu iwe nasimama na mama. Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wa jimbo la Nzega walishatoa, Nzega vijijini walishatoa msimamo wao walipofanya ziara pale kwamba wao hawana mambo mengi ya kuomba, lakini wana shukurani nyingi zaidi kwa miradi ya maendeleo aliyotuletea. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Rais Samia toka ameingia madarakani ameporomosha zaidi ya bilioni 100 kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo kwenye jimbo langu tu katika kipindi cha miaka 3. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye sekta ya elimu, sisi pale Nzega kipaumbele chetu cha kwanza ni elimu, kipaumbele chetu cha pili ni elimu, kipaumbele chetu cha tatu ni elimu. Na kwenye elimu ametuletea miradi ifuatayo katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Tumepata shule mpya mbili za sekondari katika kata mpya ambazo